Ni kwamba mwanamke mmoja ambaye ni mama wa watoto saba katika kijiji cha Cheruber, eneo bunge la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, analilia haki baada ya nyumba yake ambaye amekuwa akiishi tangu mwaka 2007 kubomolewa. Winnie Chepkurui mwenye umri wa miaka 42 amekuwa akiwalea wanawe kwenye kipande kidogo cha ardhi ambacho kinadaiwa kuuzwa kwa shilingi 20,000 na mumeo aliyetengana naye mwaka 2014, hatua ambayo imesababisha nyumba yake kubomolewa na mnunuzi akitaka shamba lake.
Angalia, angalia jamii.
20,000. Huyu mtoto akaniambia baba Boaz amesanya manyundo anataka kubomoa nyumba. Mimi siku nikasikia, lakini siku kuchukua hatua yote. Alafu nikakaa kwa jirani tu hapo. Nikaanza kupigia chief simu. Nikaambia nyumba yangu ndio inaelekea kuisha, imebomolewa na assistant chief yako anasimamia na kubule ya Kamoyo ndio yako na yeye. Yeye akaniambia ngoja kidogo, acha nipigie simu nimuulize. Vile mzee amepewa pesa sikujua siku hiyo. Lakini baadaye jirani akaanza kusema nyinyi hamna share hapa. Akaanza kuanzia 2014 hatukuwa na amani mpaka juzi. Alikuwa anatutisha tisha kila saa, hamuna nini, hamuna share hapa.
Nasikia uchungu sana nikiwa jirani, vitu yake iko nje. Huyu mama ana mwelekeo, yeye amepata shida tangu yeye kutokea 2007 mpaka saa hii tena amekuwa kama mtu tena. Mimi nasikia ati assistant yetu chief alikuja tena akasimamia huyu mama na koplo ya Kamoyo anaitwa Kaloki, na yeye na hawa ni maserikali yenye angesaidia huyu mama. Kwa nini tena anakuja kukanyagia huyu mama chini?
Serikali iko wapi? Serikali ya kusaidia watu iko wapi? Kama chief mwenyewe ati assistant chief alikuweko kweli, mpaka hii nyumba inabomolewa kwa nini? Mtu mwenye hawezi, mtu mwenye anaenda kuni alafu akuja alishe watoto yake. Ako na msichana mwenye ako form 3 na ni chasio yake.
Sheria ya Kenya imebadilika. Bila spousal consent, mzee akiuza shamba bila spousal consent, that thing is illegal. So not unless wawili wote wakubaliane, shamba haiwezi kubalika ya kwamba imeuzwa.
Na mtazamaji, je, una habari kuwa wanasiasa